Safi safi mzee.
Kwa muda kama huu uko ndani ya kipindi The First Level na watu ni wengi ambao wanakusikiliza.
Merci, merci vraiment, mimi nafurahi kunirecevoir tena mwa mission.
Yaani kwanza tunasema hongera kwa kazi kubwa ambayo unafanya.
Ah, shukurani kwanza kabisa.
Umeondoka hapa kwenda Goma, sijui na siku zengi umekuwa kimya. Ni kwa sababu gani?
Ndio, tumekuwa kimya mu siku za mingi tulikuwa nafuatilia kazi, na tunatumikaka gisi Mungu anapenda mwakati yenye Mungu anapenda messi no. Hii njo wakati yenye bafane banenda savourer na kutemwanye kazi yenye tulikuwa nafaa. Niko mstudio, niko wa 5 titres niko wafaa mwa ile 5 titres nimetravaille mbili, mimi nabakia na tatu juu nimalize programme ya audio. Après kumaliza zile audio ndafaa nani tunafaa tunaanja nani point ya ma video. Mwa ile 5 titres hamutakosa featuring moya bien vraiment, featuring na star wa hapa Goma mwenye watu wanajua sana, mwiko célèbre surtout. Itakuwa surprise, sitapenda ni préciser jina yake. Ndio, sino programme yangu njo ile ya grosso modo.
Well Dedu.
Oui.
Kwa fununu kuwa unaweza ukafanya ukashirikisha ndani ya hiyo collab msanii ambaye mpaka hatusikiake kose. Sijui ni kweli?
Hatusikiake kose.
Ni Rega.
Itakuwa surprise ile kitu vraiment, sitakuwa clair sana, mais ino ni collaboration ya bien. Donc mujingole kubitu vya bien vraiment. Haina siku mingi hapa ndabambia artiste mwenyewe.
Lakini kati ya wale ambao wamefika ndani ya pointi zengi ku collaboration, yani wale ambao unadhani kuwa ya huyu inaweza kawezekana, kuna nani?
Pardon?
Kati ya wale wasanii ambao unaona kuwa collaboration yako imeenda vizuri, yani anaweza kuwa favorite kufanya naye collab, kuna nani?
Ah, okay. Yani kuna bo mtu na, kama Cisco Rag, vitu Cisco Rag kuna nani huyu, kuna Afande Ready, ni vitu kama na hivi.
Alafu tulikuwa tunajigojea sana kwa collab yako na Afande Ready. Iliendaje mpaka sasa hamujaifanya? Kwa sababu umesema umefanya song 2 na utafanya song 5. Collab yako na Afande Ready imeendaje?
Yaani hiyo point ya collab yani iko na ingali na shida fulani fulani hivi, lakini karibuni hapa kila kitu kitafika mwisho. Hakuna kile kitashindikana, kitawezekana.
Tunaweza tukajingojea kwa collab na Afande Ready, ama Afande Ready amekuendesha namna gani kwa ajili ya collab? Kwa sababu yeye amekuwa kati ya wasanii wakubwa ambao wamefanya collab na wasanii wa international.
Hiyo kitu ya hiyo point ya collab yenye kabisa, nyinyi musubiri kitu kia mzuri, msubiri collab ya mzuri ndani ya hiyo ndani ya ile 5 titres hakutakosa collaboration ya bien vraiment yenye kila mtu atafurahia surtout ça.
Ni kusema maongezi yako na Afande Ready yanaendelea vizuri, tunaweza tukangojelea collab.
Yanaendelea vizuri, lakini kusema tayari tumeimba ama hivi na hivi, hapo nitakuwa nimedanganya. Lakini tukuwe na imani, kazi inaendelea mzuri na tutafaa vitu vya mzuri na collaboration ya mzuri vile. Parce que tuko mu concentration yenye amwezi comprendre, mais avec le temps sasa tutamaliza kazi ndio mnaelewa kitu kile tulikuwa nafaa.
Lakini kwako wewe kubaki huko, kwa sababu umefanya siku zengi ulikuwa haujaongea, na tulizani kuwa pengine maisha yalikuwa yamekuwa magumu huku, ilikuwa vipi?
Ndio, nimefaa siku mingi na siongee, si participer mo émission. Ni tabia yangu, sikwake na ile tabia ya kukuwa naongea ongea vitu vyenye bia kuwa na mwangaza. Ndio napenda niongee kitu wangu na kimekuwa na mwangaza bien, na niko na imani ke kitakuwa nisikie kuwa farceur kwa mwisho. Ndio maana sikuwa na tabia ya kupita pita ya kuongea maemission wakati zote, hapana. Ndio.
Message yako kwa wasikilizaji wa kipindi, pia mafans wako wa hapo Oicha, najua kwa muda kama huu wako wanakusikiliza na ujumbe zengi huko unazipata kisha kufanya hiyo interview. Message yako ni ipi?
Ndio, message yangu ya kabambi inatasema bafane bakuwe bien, bakuwe stable, bakuwe posé. Niko mu concentration jouable na niko na imani kazi za niko afaa huku zitahonorer milieu.
Na zitafurahisha kila mtu vraiment, niko na imani donc bafane mudingoleku kitu kia mzuri, kila mwanapenda Weldedo Daruboy, niko pale juu tukafa kazi comme il faut vraiment, kila kitu iko bien, hakuna vya kuharibika. Po ya collaboration vraiment mtapata collabo ya bien sana, ya bien sana na star mwenye na jina, kila kitu iko kuna yake ya fete.
Weldedo, kuna vipande vyako vya song fulani ambazo tumepata huko, tunaweza tukaiachia vionjo wasikilizaji wasikie.
Haina shida, haina shida kabisa.
Tunashukuru sana kutupa nafasi ya kuongea na wewe mzee wangu.
Okay, nashukuru pia.
Asante sana. Usiku wa salama kwako.
Okay, ndio na kwako pia na kwa mashabiki wangu.